Cha namna gani? Mbona upendeleo umekuwa kwa hali ya juu sana? Lakini pointi yangu hapa inasema, lakini vitu vyote umevitia chini ya miguu yake. Sasa kwa nini haikuwa juu? Kwa nini iwe chini? Kwa nini iwe chini ya miguu? Tunapoomba anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Lakini chini ya miguu yetu kuna kila kitu chetu tunachokitaka, sio juu. Kwa nini Mungu aamue kuviweka vitu chini ya miguu? Nilikuwa naangalia watu wakitaka kuombana msamaha, haendi kumshika bega wala kichwa. Umeshawahi kufuatilia anawahi kushika nini? Nilikuwa namsoma kwenye kitabu cha Mwanzo, nilikuwa namsoma Yakobo akiwa na utajiri mwingi, anatoka kwa Labani na watoto wake, anataka afike kwa kaka yake. Kitu cha kwanza alimwangukia miguu. Kuna kitu cha heshima kwenye miguu. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe Mwokozi. Umeshawahi kuomba msamaha? Kuna mtu amewahi kuomba msamaha? Au kaacha apige magoti, inawezekana. Miguu. Nilikuwa nasoma Biblia nikakuta kwamba kiti cha enzi kiko mbinguni, alafu duniani ni mahali Mungu anaweka miguu yake. Popote ukitaka kwenda, hatua yoyote unataka kuiendea, miguu inahusika. Nilikuwa ninaangalia wakati shetani anasema nitakupa mali hizi zote, anamwambia Yesu, lakini sharti moja tu, ufanye nini? Usujudu. Kumbe shetani alikuwa anajua siri iliyojificha kwenye miguu. Kwani kulikuwa na kazi gani shetani Yesu kuamua tu kuinama kwenye miguu ya shetani? Haikuwa kazi, lakini Yesu alijua nikiinama tu hapa, maana yake kwamba huyu niliyemuinamia ndio mwenye mamlaka, maana yake ndio ana uwezo wa kufanya chochote, maana kwenye miguu kuna uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliiweka hiyo siri kwa makusudi yake mwenyewe. Ndio maana mtunga Zaburi ni kama alikuwa anashangaa, lakini baadaye akaamua kutufafanulia kwamba vitu vyote, iwe samaki, iwe wanyama, iwe nini, vyote viko chini ya miguu yetu. Kwa bahati mbaya sana, kama sio nzuri, hata shetani yuko chini ya nini? Maana vyote vyote, maana ukisema vyote ni pamoja na shetani yuko chini ya nini? Nitashangaza. Unajua mtu unashangaa, unasema mtu anakuambia shetani alijiinua. Shetani hana uwezo wa kujiinua. Uwezo huo hajawahi kupewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana huo uwezo, isipokuwa wewe ukiamua ndio unaweza ukamwinua. Unamtoa kwenye miguu yako alafu unamweka kwenye kichwa. Unamtoaje? Yaani vile unavyowaza kuyafanya mabaya, maana yake sasa umeamua kumtoa shetani kwenye miguu ukamweka kwenye kichwa chako. Halafu ukakuta kuna tukio linatokea, unakuja kusema shetani amejiinua, kumbe wewe uliamua kumtoa chini ya miguu ukamweka kwenye kichwa. Ni swala la kujua kwamba kila kitu kiko chini ya nini. Shike mkono jirani yako, mwambie ukilielewa hilo, wachawi hawatakusumbua, majini hayatakusumbua, umaskini hautakusumbua. Unasumbuka kwa sababu hujagundua kwamba kila kitu kiko chini ya uwezo wako, kiko kwenye uwezo wako. Ni swala la wewe kuamuru tu. Siku moja nimewahi kusema kama naweza kuliambia pepo toka, sasa kwa nini nisiseme hela njoo? Kama shetani linatoka, hela zinaachaje kuja? Shika mkono jirani yako, mwambie sasa hapo tutakuwa tumechanganyikiwa. Kama shetani anatoka na hela haziji, tutakuwa tumechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi vile vile tunapomwambia shetani toka, ndio hivyo hivyo tunaweza tukasema hela njoo. Mkono jirani yako mwambie huyu mchungaji wa ajabu sana.
Hajawahi kuchanganywa na hela. Mtu akija kwangu akataka kunilingishia hela zake, yani ataelewa kabisa kwamba huyu jamaa ni wa ajabu sana. Yaani nitakwambia tu mlango huu hapo wai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ninajua hela ziko chini ya miguu yangu nazo. Ukiona mtu tabia yake inabadilika kwa sababu amepata hela, kichwa chake kina shida. Maana hela zipo tu. Hela hazina mwenyewe. Hata kama leo huna, mimi nakwambia utapata hela. Hela hazina mwenyewe. Sema amen. Ndio maana ukitoka hapo unaweza ukakuta yule ana hela, yule ana hela, yule ana hela. Hela hazina mwenyewe. Ndio maana leo unaweza kuwa huna na kesho ukawa nazo. Shike mkono jirani yako mwambie usinidharau. Hela hazina mwenyewe. Kesho unaweza ukawa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usisubutu kumsujudia mtu mwenye hela, ila mheshimu kwa sababu anastahili heshima. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu waliacha wokovu kwa sababu ya watu wenye hela. Yaani amekutana na mtu mwenye hela alafu haoni uthamani wa wokovu. Ujue tu kwamba huyo kichwa chake kina nini? Kina shida. Fadhali wamenisaidia kwamba kina fungus. Huwezi kukutana na mtu mwenye hela alafu ukauacha uokovu, ukaacha uthamani wa uokovu, kitu cha thamani.